Mnyororo wa ruzuku kuna washiriki wengi, lakini pia kuna mamlaka inayodhibiti hivyo vyote hivi. Kuna mamlaka inayodhibiti vyote. Sasa asubuhi tulikuwa na nyinyi, tumezungumza machache kuhusiana na matumizi ya mbolea, lakini hasa umuhimu wa kujisajili. Lakini wageni wangu hapa, cha kwanza watajitambulisha, alafu pia watazungumza maudhui, lakini ni yale kati ambayo yametangaza shehe pale msikitini, ambao ndio ujumbe wenyewe ulikuwepo. Kwa mimi kwa machache niwaambie, nashukuru kwa ujio wenu, lakini ujumbe huo pelekeni kwa wakulima wengine, waje wajisajili, kila mtu apate namba yake kwa ajili ya matumizi ya kununua mbolea zenye ruzuku. Na mwisho wa siku niliwaambia zoezi hili haliishii hapo. Kuna watu mmepigwa picha, mmechukuliwa alama za vidole, mwisho wa siku utapata kitambulisho ambacho kitakufanya upate ruzuku. Kitambulisho kama kile cha mpiga kura au kitambulisho cha NIDA, ndio hicho utakuwa nacho kitambulisho cha mkulima chenye picha yako. Sasa niwakaribishe wenzangu wajitambulishe, alafu waweze kuzungumza machache na nyinyi. Lakini baada ya kuzungumza hayo, najua wengi wenu mmepata zile namba tayari, zoezi limefanyika asubuhi hii, lakini kuna wengine tutaruhusu sasa hivi hapo mtapata namba wote. Hatimaye kila mtu ataenda nyumbani akiwa na namba yake ya kununulia mbolea msimu utakapoanza. Mjiepushe na vitu vyote ambavyo ni makatazo ya serikali. Mtu ambaye hajajiandikisha usimnunulie mbolea wewe, aje mwenyewe ajiandikishe apate mbolea yake. Ukinunua mbolea wewe ukampa yule, manake hiyo ni hujuma kwa serikali, na adhabu zake zipo bayana. Ukihujumu adhabu yake ni nini? Si kwenda mbugani pale, si unaenda mbugani? Tutakubeba magari tunayo, tutakubeba bure. Ukirudi kule siku kiachiwa, unatafuta nauli ambayo huna, unaanza kutuomba tena nauli. Naombeni sana mwe waaminifu. Kwa hiyo niombe sasa mjitambulishe, alafu mtoe ujumbe kwa wakulima hao, hatimaye wakulima waendelee kwenye shughuli zao za kawaida. Karibu sana.
Kuna ile ukubwa wa eneo, kuna katabia fulani ambapo kapo nyuma, sijajua kama sasa kapo, kwamba ukiandikisha eneo kubwa serikali inakutoza kodi. Ama kuna maeneo mengine wanatajia kwamba ili uweze kunufaika na mbolea za ruzuku ama mbegu, ukubwa wa eneo usizidi ekari 1 ama eka 5. Tuko pamoja? Tunasema hivi kama mamlaka ya udhibiti wa mbolea kwamba hatuna ukomo wa ukubwa wa eneo, ili mradi tu afisa kilimo wa eneo husika ambaye ndiye anayekusajili analitambua na analifahamu. Tuko pamoja? Hata ukawa na ekari 1000, 2000, 3000, kikubwa hilo eneo ni la nani? Ni la kwako. Angalizo katika wale wenye mashamba makubwa, yawezekana ukasajili eneo kubwa lakini haujaweza kufanya nini? Kulilima kwa wakati huo. Sasa kuna mtu mwingine hajajisajili, afisa kilimo wa wilaya amezungumza, sawa, anakuja kwako wewe ambaye umejiandikisha, yeye hakujiandikisha, anakuambia ninaomba unisaidie kununua nini? Kuninunulia mbolea. Mwambie aende akafanye nini? Akajiandikishe. Tuko pamoja? Lakini pia kuna wale ambao unaenda kwa wakala, anakuambia kwamba kama una namba bei ya mbolea ni hii, kama hauna namba ya ruzuku bei ya mbolea ni hii. Hizo taarifa tunazipatapata kwa chini chini. Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna ile kuongeza kiasi fulani ili uweze kufanya nini? Kunufaika. Tuko pamoja? Msikubali huo utapeli. Tuko pamoja? Na msikubali kuambiwa kwamba gharama ya usafirishaji wa mbolea kutoka mjini kufika hapa ni kubwa, kwa hiyo unatakiwa uongeze shilingi kadhaa. Hapana. Tunaelewana? Gharama zote ziko ndani ya uwezo wa serikali, zipo ndani ya ile ruzuku ambayo inatolewa na nani? Na serikali. Wewe unatakiwa kulipa kiasi tu kile ambacho kimeelekezwa na serikali. Tuko pamoja? Na bahati nzuri huwa tunatoa bei elekezi kwa kata zote ndani ya nchi. Tumeelewana mpaka hapo? Tumeelewana? Mimi kwa machache ndo hayo. Nimkaribishe Neriko aweze kuzungumzia swala la matumizi sahihi ya mbolea.
Sasa jamani, tunaenda kwenye matumizi sahihi ya mbolea. Tunaposema mbolea tunazungumzia virutubisho.
Tumeshaambiwa kutoka asubuhi. Lakini kwenye hivi virutubisho kuna maana kwenye kutumia shambani. Sisi kama watu wanaosimamia mbolea Tanzania tunasema mbolea imelala kwenye kanuni kuu ngapi? Ya kwanza, mbolea sahihi, mbolea iwe sahihi. Ya pili, kiwango sahihi. Ya tatu, sehemu sahihi. Na ya nne, wakati. Tuanze ya kwanza, mbolea. Ya pili, kiwango sahihi. Ya tatu, sehemu. Ya nne, wakati. Unachukua mbolea ya kupandia, unatumia wakati wa kubebeshea, ni mbolea sahihi, lakini wakati sio sahihi, huwezi ukapata matokeo. Kwa hiyo ukitumia mbolea vibaya, jua likawaka, mwisho wa siku unabaki na makapi chenga chenga ambazo sio. Tumeelewana jamani? Alafu mtu akipita, twende shambani, unaenda unafukua, tunaona niliweka mbolea zenu ni fake. Kumbe uliweka mbolea jua likawaka, ukaweka mbolea mvua kubwa ikanyesha. Mvua inaponyesha maana yake inaosha, tunasema wash out. Virutubisho vyote vinaonga vinakwenda chini. Mwisho wa siku jirani ni mwizi, amenibia mazao yangu kwa uchawi. Hatukatai, kwenye tamaduni za Kiafrika kuna watu wa namna hiyo, lakini sayansi haijasema hivyo. Sawa? Kwa hiyo ukiweka mvua ikanyesha inaosha, inaenda kwa mtu mwingine. Ukiweka mbolea jua likawaka, inayeyuka inaenda juu. Ukilima kwenye bonde ukaweka mbolea, mvua ikanyesha kubwa, maji yakatuama, inakwenda chini zaidi ya mizizi. Kama mizizi inaishia hapa, yenyewe inashuka. Kwa hiyo unakuta udongo wako hauwezi kupata virutubisho. Lakini matumizi mabaya ya mbolea yanaharibu ardhi na udongo. Tumeelewana? Mabaya. Umeweka mbolea nyingi, umezidisha, tunayo mbolea ruzuku anamwaga. Baadaye udongo unatengeneza tindikali chumvi au tindikali magadi. Udongo ukishaharibika kwenye njia mbili hizo, hata ukiweka mbolea namna gani haitafanya kazi, kwa sababu kuna vitu vinazuia uchukuliwaji wa virutubisho. Mifano mingi ya watu ambao wametumia mbolea vibaya hasa kwenye kanda yetu hapa iko Chunya. Hebu tuseme iko Chunya. Jambo jingine, mmekuwa mkiletewa mbolea muitumie, lakini mlikuwa mnapewa namba ya nani ile ya pamoja ya ushirika, sawa? Sasa hivi tumepigwa za uso msimu uliopita, mmetupiga, sawa? Inachukuliwa namba moja, zinafyatuliwa mbolea, ukija kuwahoji wakulima wengine wanasema hatukupata, au sio mzee? Kumbe jamaa wa chama alifyatua huku wewe ukupewa. Sasa hivi ili kuondoa hiyo, sisi tukaanza kukamatana na nyakati hizi mnaziona, si nyakati ni nzuri hizi, nyakati za mavuno. Watu wanasema watu wangu siwakamate. Si unajua kuna watu wa namna hiyo eh? Sasa sisi ili tuendelee kukamata tunasema utumie namba yako. Ndio maana tunawasajili hapa. Tumeelewana? Namba itakuwa ni ya mkulima mmoja mmoja, sio namba tena ile ya chama. Sasa usipozisajili mapema tunawatangazia hapa. Usije kwanza kumtafuta mtu wa chama, oh sina namba, si namba imekuwaje? Namba itakuwa ya mtu. Unapoenda kwenye chama kuchukua mbolea, unamtajia namba yako, inakuja namba ya siri kwenye simu yako wakati huo huo, unamtajia hiyo namba, ndio mbolea inatoka. Tumeelewana? Mwanzo ilikuwa inaletewa namba ya chama, chama ndio kinachukua mbolea ndio kinawagawia nyie. Huo utaratibu watu wengi wametupiga maeneo mengi. Inawezekana Rupa ni waaminifu sana, sijasikia sana, lakini kuna sehemu tumepigwa. Tumeelewana? Kwa hiyo tunahitaji, ndio maana tumekuja hii ni tuko kwenye wiki ya utumishi wa umma nchini, yaani kutoa huduma kwa watu wetu. Japokuwa zoezi la usajili wa wakulima linafanywa na afisa kilimo wa kata husika. Si mnao kwenye kata zenu jamani? Kwa hiyo ukiona una namba, mtu wa kwanza kumkamata ambaye atakuwa ni mchawi wako ni afisa kilimo wa kata yako. Tumeelewana? Namba imepotea, afisa kilimo wa kata. Tumeelewana? Akishindwa piga kwa Mr. Mwinuka, si mna namba yake? Lakini hata sisi pia tutawaachia namba zetu. Hatuhitaji kusikia mtu ana namba, mtu kakwama kupata mbolea na shughuli nyinginezo.
Somo lililotolewa kuhusu mbolea nimelielewa kwa umakini sana, na makosa yanayofanyika kupitia mbolea ni kuto kupata elimu sawasawa kwa sisi wakulima. Tunapewa mbolea lakini hatuelewi jinsi ya kuitumia. Unaweza ukafika shambani, baada ya kuchimba shimo unamwaga mbolea juu. Matokeo yake mvua inakuja kali, inakuja inasambaza ile mbolea, inakwenda kwenye mifereji. Kesho na kesho kutwa mmea haupati mbolea, baadaye tunasema kwamba mbolea ilikuwa mbaya.
Kumbe ni matumizi yetu sisi wakulima hatuelewi, kwa sababu tulikuwa hatuna elimu. Mimi kupitia elimu hii nitakwenda kufanya kama tulivyopewa maelekezo na wakufunzi waliotupa maelekezo leo kwamba tufanyeje ili tuweze kupata mavuno kwa wingi na kwa kutumia elimu tuliyopewa leo hii.
Ukweli tunamshukuru sana Mama Samia kwa sababu toka amekipa kipaumbele kilimo, nani zao la kilimo, yani kilimo, tumekuwa na mafanikio makubwa sana kwa sababu tunakuwa tunapata mbolea yenye ruzuku na pia kwa wakati. Tumekuwa na mafanikio makubwa sana toka ameingia Mama Samia mpaka dakika hii.
Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA tumekuwa na jukumu la kuhakikisha tunatoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea kwa wakulima, lakini pia kwa wafanyabiashara. Lengo ni kwamba mbolea inayotumika iweze kuleta tija katika uzalishaji. Kwa hiyo tunachokifanya kupitia makongamano, kupitia kwenye vyama vya ushirika, kupitia mikutano ya hadhara ya vijijini, tumekuwa tukitoa elimu ya matumizi sahihi ya mbolea na tumekuwa na kampeni mbalimbali ambazo zinainua mkulima aweze kupata elimu ya matumizi sahihi ya mbolea. Lakini katika matumizi sahihi ya mbolea tunazo kanuni kuu nne ambazo zinatuongoza. Kanuni ya kwanza tunasema mbolea iwe ni sahihi. Ya pili tunasema kiwango kiwe ni sahihi, wakati wa kutumia mbolea kuwe sahihi, lakini sehemu ya kuwekea mbolea iwe ni sehemu sahihi katika mimea yetu. Tunafanya kazi kwenye mikoa saba hii ya kanda ikiwepo Mbeya, Iringa, Njombe, Ruvuma, Rukwa, Katavi na Songwe. Lakini katika utekelezaji wa majukumu yetu, moja ni kuhakikisha mbolea bora inamfikia mkulima. Kwa hiyo tunadhibiti ubora wa mbolea na kuhakikisha mbolea zote ambazo zina changamoto kama imeisha muda wake tunaziondoa sokoni, kama mbolea imeharibika, imeganda, tunaziondoa sokoni, lakini tunahakikisha mkulima anapata mbolea sahihi kwa wakati sahihi na mbolea yenye virutubisho vyote vinavyotakiwa katika ukuaji wa mmea. Kwa hiyo sisi leo tuko hapa katika wilaya ya Chunya, kata ya Lupa Tingatinga, ambapo tunahimiza wakulima wote waweze kujiandikisha na kupata namba ya ruzuku ambayo ni namba ambayo inawasaidia kupata mbolea katika mfumo wa ruzuku ambao tunaendelea nao, kwa sababu mbolea zote nchini ziko kwenye mfumo wa ruzuku. Tumechagua Lupa kwa sababu kuna vyama vingi vya wakulima wa tumbaku na wakulima wa tumbaku wengi walikuwa wanatumia namba moja ya chama kupata mbolea ya ruzuku. Lakini sasa kwenye msimu huu wa 26, 27 tunakwenda kununua mbolea kwa kutumia namba ya mkulima mmoja mmoja. Tunafanya hivyo ili kuondoa udanganyifu ambao umekuwa ukifanyika hasa kwa watu ambao hawana nia njema. Wamekuwa wakitumia ile namba, wanaskani mbolea nyingi, wakati mwingine mbolea haziendi kwa wakulima. Kwa hiyo tunahitaji mkulima mwenyewe aweze kununua mbolea kwa kupitia namba yake yeye mwenyewe na apate huduma hii ya ruzuku kupitia kwenye namba yake moja kwa moja. Kwa hiyo kimsingi tunafanya hivyo tukiwa tunataka wakulima wote nchini, hasa wakulima ambao walikuwa wana namba moja ya kupitia kwenye AMCOS, wawe na namba ya mtu mmoja mmoja kama mkulima ambaye ataenda kunufaika na huduma ya ruzuku.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.